Kulingana na wenyeji wa Embu waliozungumza na Nipashe, fununu hizi zilianza siku ya Jumamosi. Fununu zinazodai kuwa kuna watu ambao walipenyeza hadi kwenye kiwanda cha kusafisha maji cha kampuni ya kusambaza maji ya Embu EWASCO na kutia sumu kwenye maji haya. Zikasambaa kama moto kwenye kichaka kikavu, wengi wakiamua kususia kuyatumia maji haya hadi ukweli ujulikane.
Na nilisikia fununu kwamba maji yamewekwa sumu, nikashtuka sana, hata sijakunywa maji. Kama sasa niko na kiu sana.
Every day we are hearing new different stories across the county. And we believe these are people with bad intention. They are people who want to scare the investors.
Ni uvumi ambao umesababisha hali ya wasiwasi miongoni mwa wenyeji wa eneo hili wanaotegemea maji yanayosambazwa na kampuni hii kwa matumizi yao ya nyumbani. Kamishna wa kaunti hii Amos Gashesha akilazimika leo kuandaa mkutano wa dharura na wanakamati wa usalama pamoja na wasimamizi wa kampuni ya maji ya EWASCO kuhusiana na fununu hizi.
Hiyo maji ni safi kabisa.
Baadaye mwenyekiti wa EWASCO Hamilton Karugendo, ambaye aliyenywa maji haya kutoka mojawapo ya mifereji, alipuzilia mbali uvumi huu akisema uchunguzi umeonyesha kuwa maji haya ni salama kama kawaida
Maji ya EWASCO pale inatoka inakuwa inachungwa sana. Kuna askari hapo, hata fences iko, na kila wakati tunaangalia kuona kama hiyo maji ni safi.
na kuwa hapana haja ya wasiwasi, kwani kiwanda hiki na mifereji ya kusambaza maji hupewa ulinzi mkali, na kitu cheupe ambacho baadhi ya watu walidai kukiona kwenye maji hayo ni kemikali ya chlorine inayoonekana punde tu baada ya kutumiwa kusafisha maji.
Wakati huu tunaweza kuambia wananchi wakunywe maji bila uoga, kwani maji ni safi na hakuna mtu ameipoison, na security forces wanaangalia kutafuta ni nani ana spread hiyo rumor, kwani ni rumor mbaya sana.
Kuna wale ambao wamehusisha fununu hizi na njama za kisiasa.
Siasa iende kwa wanasiasa, tufanye watu ambao ni professionals wafanye kazi yao, kwa sababu tukiingililia mashule, tuingilie maji, tuingilie wapi, hatujui nani atakuja huko.
Imeripotiwa kuwa tayari maafisa wa upelelezi wanachunguza chanzo cha jumbe zilizosababisha fununu hizi. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.